Assalamu alaikum warahmatullahi. Ni muhimu kwa yule mwenye maruhani aweze kupata taarifa na nususi mbalimbali kutoka kwa walimu wake. Lakini hili linakusanyika kwa yule mtu ambaye atakuwa ameepukikana na mambo ya uchawi, yani hajarogwa, lakini pia hana masala ya jadi ambayo yanamsumbua. Lakini pia mtu huyu lazima awe kafunguliwa, kapata mwalimu mzuri, kamfungua, kamweka vizuri na kukabidhiwa mamlaka kama hayo. Kinyume na hivyo, kwa mtu ambaye ana kizuizi, pengine ana sihiri, ana uchawi au anasumbuliwa na mambo ya jadi, lakini ni mtu ana marohani, mtu huyu tunasema huwa anapata ishara za kirohani, lakini aweze akapata maelekezo ya moja kwa moja. Moja ya hizo ishara nimeziorodhesha hapa kadha wa kadha. Kwa hiyo nitataja aina ya ishara, lakini pia inamaanisha nini, tafsiri yake ya hiyo ishara. Ishara za manyoya, manyoya ya kuku, manyoya ya bata, manyoya ya njiwa, manyoya ya ndege ya aina yote, lakini nyoya ni nyoya tu. Unapoona nyoya jeusi, basi hii inaashiria ama ni tafsiri kwamba malaika analinda nishati yako au energy yako wakati wa kuamka kiroho. Maana yake utakapoona nyoya jeusi, maana yake wakati huu kuna masomo yanaingia kwako au kuna tiba utaipata. Hivyo malaika watalinda nishati yako au rohani wako atalinda nishati yako ili usiweze kuibiwa. Lakini ukiona nyoya jeupe, aidha linapeperuka au katika njia au katika mguu wako, basi malaika wako yuko hapo karibu yako, ama rohani wako, mwalimu wako yupo hapo karibu wako. Kwa hiyo wakati kama huo unaweza ukasoma udi, ukafanya dua, ukafanya maombi na kadhalika. Ukiona manyoya mawili, nyoya jeusi na nyoya jeupe, basi ni mabadiliko mazuri yanakuja. Mabadiliko mazuri ama mapito mazuri yanakuja. Utakapoona nyoya la bluu au manyoya ya bluu, basi inamaanisha uwezo wako wa kiakili unafanya kazi ipasavyo. Umeitwa kufanya kazi kwa niaba ya roho, yani kumtumikia Mungu. Ukiona nyoya la bluu, ufanye kazi ya Mungu na kadhalika. Hata kama unajiuliza maswali mawili mawili kwamba haya maamuzi niloweza kuchukua ni sahihi au sio sahihi. Utakapoona nyoya la bluu, basi maamuzi hayo ni sahihi. Nyoya la njano, maana yake unapewa pongezi, hongera sana kwa njia sahihi unayopita. Ukiona nyoya la pinki, basi upendo katika mfumo wa mahaba unakuja, au mtoto yuko njiani anakuja. Kama ni mjamzito, basi mtoto yuko njiani anakuja. Kama ni mwanaume, basi utapewa taarifa kwamba mwanamke ulala naye ameshika ujauzito au mke wako ameshika ujauzito. Naam. Nyoya la kijivu, maisha yamekuwa magumu, lakini amani inafika hivi karibuni. Au kama upo kwenye vita, basi vita vimepamba moto, lakini nusra, mtaokolewa hivi karibuni. Lakini tuje katika ishara za wadudu na wanyama. Utakapoona bundi analia au bundi umemwona anaruka, basi unapewa tahadhari, kuwa mwangalifu. Kikubwa kizuri kinakuja kwako. Usipokuwa mwangalifu utakikosa. Ukimwona sungura, basi nguvu za maumbile yako ziko pamoja na wewe, mafanikio na uzazi. Kama ulikuwa ni kibamia, basi utapata maumbile mazuri ya uume. Au kwa wale ambao wanatafuta shepu, basi shepu litakuja. Wale ambao ni watu wa gym wanatafuta kifua, wanatafuta kujenga mkono, wanatafuta kujenga six packs, nini six packs hizo hizo, wala waalam, basi zitakuja. Lakini ukiona unaona kunguru, basi ukweli utaonekana kwako. Ukweli utaonekana kwako. Ukweli utaonekana kwako. Lakini pia tafsiri nyingine, mbingu zinajua nini unapitia, kuwa na imani. Au Mwenyezi Mungu anajua nini unapitia, kuwa na imani. Kunguru ukimwona. Kuona buibui, Spiderman, spider, subhanallah. Ukimwona spider, basi rafiki anakuja kukupatia msaada, kutoa msaada.
Lakini mjusi mdogo mdogo wa rangi ya bluu, achana na ile mijusi mikubwa ya kichawi au mijusi kafiri, mjusi mdogo mdogo wa rangi ya bluu, basi ndoto zako zinaonyesha kitu muhimu, zifuatilie. Ukiona mjusi wa rangi hiyo ya bluu bluu, basi pana maelezo unayapata kupitia ndoto, basi watafute wajuzi waweze kukutafsiria hizo ndoto zako. Wadudu wadogo wadogo wekundu wana vidoti vyeusi vyeusi mfano wa kunguni, umbile lao limekaa kama red bug, basi ni ujumbe wa furaha na bahati nzuri. Kumuona nyoka wa rangi yoyote, kuna ishara za kijadi, lakini hapa nazungumzia ishara za kirohani. Matamanio yako yatafungua milango ya nguvu. Matamanio yako yatafungua milango ya nguvu. Lakini kuona kelengende, huu ni aina ya mdudu, ishara ya uwepo wa faida. Kumuona paka wa rangi yoyote katika ishara za kirohani, vikosi vya asili na nguvu za kiroho ziko karibu na wewe kukulinda. Walhamdulillahi rabbil alamin.